Toa kile ambacho unakihitaji lakini unakitoa. Toa unachokipenda lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Tuna jirani yetu ambaye anafahamika kwa jina la pale kanisani, lakini jina lake halisi anaitwa Bwana Sanga. Lakini bwana amekuwa msaada mkubwa kwetu. Hii ni raundi kama ya tatu anatusaidia kama kijiji cha Mpiji. Mara ya kwanza alisaidia wazee wasiojiweza, na baadhi ya vyakula aliwasaidia, mchele, sukari, chumvi na sabuni nafikiri. Mara ya pili aliwafadhili vijana wanaocheza mpira kama 15, koni za mazoezi na kadhalika. Alichukua namba zao za miguu kwa ajili ya kuwatafutia viatu. Lakini kana kwamba haitoshi, bado alitusaidia tena tofali hizi. Nimepokea leo tofali 2000, mifuko ya simenti 100. Hivyo kwa niaba ya wananchi sina budi kuwashukuru. Asanteni sana. Asanteni sana. Nimpe Mheshimiwa diwani mumtambue, na pia ana maongezi naye mawili matatu ya shukrani, tumsikilize. Asante. Karibu diwani.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji. Ndugu zangu Bwana Sanga na wenzio kwenye jumuiya, yaani nakosa maneno ya kusema, yaani furaha niliyokuwa nayo, yaani sipati neno nyepesi hivi ya kusema, lakini kwa ufupi tu niseme tunashukuru sana kwa msaada ambao yote hiyo ambayo mwenyekiti ameielezea, na sisi tukuahidi tu tutashirikiana na wewe bega kwa bega. Kwa sisi kama wananchi wa kijiji hiki tunasema asante sana. Tuna changamoto nyingi, lakini Mwenyezi Mungu kadri anavyotusaidia hivi basi tunaona uwepo wa Mwenyezi Mungu, na sisi wananchi wake tunaona neema hizi zinazidi kutushukia. Kwa hiyo kwa machache haya niseme tena asanteni. Mungu awazidishie pale mlipotoa. Na mioyo hiyo nadhani Mwenyezi Mungu mradi amewawekea mioyo hiyo, nadhani mtaendelea kutoa leo na kesho, maanake mkono unaotoa unabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Asante.
Mwenyekiti wa kitongoji.
Unajua nashinda la kuongea na wakati yale yote yale yameshaongelewa na viongozi wenzangu mliopita. Yaani tunazidi pale pale, tunatoa shukrani za dhati na tunaahidi, maanake bado sio, yani ameshakuwa Bwana Sanga ameshakuwa mwanakijiji wa Mpiji. Yaani tuko pamoja, angalau anatuja msaada, lakini tunamhesabu ni mwananchi wa kijiji cha Mpiji. Tunatoa shukrani sana kwa msaada huu unaoendelea kutoa. Hata siku tulipokuwa kwenye kikao cha serikali mle ndani tulisema tushakuwa jirani mwema na tushakuwa ndugu tena sasa hivi. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja. Asanteni.
Asante.
Huyu pia ni mwenyekiti wa kitongoji cha upande tunaojengea hii zahanati.
Nashukuru Bwana Sanga, kwanza karibu. Kama tulivyokukaribisha siku za nyuma. Tunasema karibu sana. Taasisi yote karibuni kijiji cha Mpiji Station.
Na sina la kusema sana, maana nitaongea wewe mengine nitayachukua sijui wapi. Kwa upendo na furaha na hii msaada aliotugea. Kwa hiyo sina mengi, mimi nasema asante sana Sanga, karibu, karibu sana na asante na kuvunjia goti.
Ninashukuru sana kwa kukaribishwa, lakini pia ningependa tu nitoe kwamba asante zangu kwenu nyinyi wa viongozi wa kijiji cha Mpiji na kuendelea kuahidi kwamba hii ni familia ya nguvu ya Mungu, ni familia tunatembea sehemu mbalimbali, lakini pia tunamshukuru Mungu muone kwa kutuonyesha kupata eneo mahali kama huku. Ilikuwa ni neema ya Mungu na maombi mnaokuwa mnaomba, sisi tumesogezwa karibu hapa. Lakini pia tunamshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiye anayetuongoza kufanya yote haya ambayo tunayafanya. Na mtaendelea kuona mengi zaidi na zaidi kwa sababu swala ambalo liko mbele ya hichi kijiji ni swala muhimu sana, hasa kwa maisha ya wazee, maisha ya watoto na sisi kwa ujumla. Kwa sababu swala la ujenzi wa zahanati la kituo cha afya ni cha muhimu sana. Kwa hiyo ningependa kwamba leo tumekuja kwa ajili ya kutoa hii matofali 2000 na mifuko ya simenti 100, lakini hatutaishia hapa. Hatutaishia hapa. Tutaelekeza nguvu zetu kwa vile tunavyoweza na kwa kadri ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo anatusaidia kuweza kushirikiana nyinyi bega kwa bega. Na uzuri wake ni kwamba maneno matupu hayana faida, maneno yenye vitendo yana faida. Kwa hiyo ni familia ya nguvu ya Mungu, na si pia tumekaribia kwenye hichi kijiji, tumeshafika. Mtaendelea kutuona, mtaendelea kutuona na mtajua kabisa kweli kabisa sisi ni wanafamilia. Sisi tunaamini kabisa katika upendo. Ili jambo tutategemea sana ushirikiano wenu sana, pia kutushirikisha kwenye mambo ya kijiji. Kama nilivyosema, nilikuwa kama mwenyekiti asubuhi nikasema, yani kwenye changamoto ambazo zinahusu kijiji, kwenye masuala ya shule, masuala ya elimu, ni vitu vya muhimu zaidi. Na sisi hii taasisi inahusika sana kusaidia vitu vyote hivyo, mpaka kusapoti, kusaidia michezo kwenye mashule. Tutaendelea kuona zaidi na zaidi. Kikubwa ambacho tunahitaji kuona ni kuona kile ambacho Mungu amekusudia kisimame hapa, kisimame. Na kwa kuwa hii ni familia ambayo ni ya nguvu ya Mungu, ambayo inafanya kazi kwa upendo na inaongozwa na Bwana Yesu, hakika tunaambia kwamba yani Mungu tunayemwabudu atafanya vitu ambavyo sijui niseme nini, nimeshindwa kuelezea. Kwa hiyo ni familia ya nguvu ya Mungu, tuko pale, lakini pia mwenyekiti, mtendaji, jua kabisa tutakuwa karibu na nyinyi vile tunavyoweza. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, labda tena nichukue tofali hizo kumkabidhi mwenyekiti mtendaji. Tunashukuru sana wana kijiji. Tunashukuru sana.
The more you give, the more receive, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it.
Bwana Sanga, mimi nakushukuru sana kwa mara nyingine. Na nikuahidi tu kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tuko pamoja sana.
Ndio. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Sanga, pamoja na taasisi yako ambayo inahudumia jamii kwa njia mbalimbali. Mimi kwanza nikupongeze kwa kazi kubwa na juhudi ulizozifanya kusaidia kijiji cha Mpiji kwenye eneo hili la huduma za jamii. Hili ni jambo moja zito na ni nyeti na ni aghalabu kwa wawekezaji ambao wanaotuzunguka kwenye kijiji chetu kutumia nafasi yao na gharama kubwa kusaidia vijiji vinavyowazunguka. Kwako ni mfano wa kuiga. Hivyo nichukue nafasi hii kukupongeza na kukutakia kila la heri na maisha marefu.
Mwenyezi Mungu akujazie upendo, imani na jamii yote ikupongeze na tukukaribishe kijiji cha Mpiji. Kwa hiyo niseme asante sana, karibu sana na pongezi nyingi kwako, usituchoke kutusaidia. Karibuni sana.
Jamani, mimi sasa niwashukuru, naona niahirishe kikao.
Nashukuru sana.
Asanteni sana, naomba muende safari njema salama, sababu mnaenda na vyombo vya moto.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sawa, nashukuru sana.
Mungu awalinde.
Amina, asante sana.
Haya, karibuni sana.
Asante.
Basi sawa.
Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one